Nimechoka leo Sabasaba.
Heka heka za Sabasaba. Leo si ndo tunamaliza?
Yaani, asante.
Pole shoga yangu. Sasa ni
Nimechukua video, nimefanya kila kitu. Nimetafuta matangazo, nimefanya nini? Lakini yani akili yangu yote inawaza saizi kula. Naomba tusimame tuende tukale lunch yangu.
Subiri kwanza, subiri, kaa kwanza, kaa kwa kutulia, kaa kwa unanijua vizuri.
Twende. Nimechoka Mary, nimechoka, I'm tired.
Huwa napenda vitu vizuri, huwa napenda vitu ambavyo hata mdomo hauwezi kukitemesha kitu kuingiza mdomoni.
Ehe. Ni nini?
Leo nikuonjeshe hii kitu. Chukua hii hapa. Mama, unaijua hii kitu?
Ni nini?
Unaijua hii yogurt? Testi kwanza, yani testi kwanza.
Ni kampuni gani?
Soma vizuri hapo. Yaani umemaliza.
Buhuri Campus ya Tanga.
Mama, hii yogurt ni pure.
Rita.
Wana vanilla?
Rita, hichi ni chuo?
Subiri kwanza, nisikilize kwanza. Wana vanilla lakini pia wana strawberry. Maziwa yao ni mazuri, alafu haya hayana hata tone la maji.
Nimeona vanilla tu, strawberry iko.
Yaani ni pure pure pure. Hata ukiwa na watoto wako ni nzuri sana hii product. Hata wewe mwenyewe mtu mzima, si unaona ngozi inavyokuwa vizuri. Mama, hebu kwanza jipe nne unapokunywa kitu kama hiki. Jipe pole, heka heka za Sabasaba.
Kwa kweli hii ni kitu ambacho ukinywa unajisikia kweli kuna ladha, kuna ubora unaoupata.
Jamani,
Ni maziwa yanayotengenezwa na taasisi ya inayotoa mafunzo ya Rita ambayo ni campus ya Buhuri.
Lita Buhuri Campus.
Wanatengeneza yogurt ambayo ni ya vanilla na strawberry, ambapo kuna ndogo na kubwa.
Na strawberry, yes.
Hii kubwa ni shilingi 2500.
Umemaliza?
Ndogo ni shilingi 1500, ambayo ujazo uliopo ni wa lita, huu ni nusu lita na robo lita.
Yaani umekunywa maziwa haya? Okay.
Robo lita ni shilingi 1500.
Yamekuongezea na akili, maana umeyafahamu yote hayo. Jamani, hawa watu wako vizuri na wanapatikana Tanga. Kiuhalisia hatuna bla bla. Yaani mambo mafunzo.
Lakini pia wanatoa na mafunzo kwa ajili ya kutengeneza hii yogurt. Kama unataka kuwa mjuzi wa kutengeneza hii yogurt, utanufaika mno.
Ilikuwa nifikiri uyajua hayo maziwa ndugu yangu. Basi na mimi nikasema nikufanyie surprise.
Nilipita kwenye Sabasaba. Lakini sasa sikujua kama wana maziwa ya kuuza.
Namba zao wanapatikana vipi?
Namba zao za simu naziona hapa 0755 0613 45.
Rudia tena baba.
0755 06 13 43.
0755 06 13 43.
Kwa wale wa mikoani wanaohitaji kuwa mawakala, fursa hii.
Alafu siri, mwanamke ukitumia sana hii kitu ndugu yangu, we nitakwambia kesho.